Naam, ni usiku wa msanii Shinyanga 2021. Amsha Popo inasimama kama slogan au vipi? Na kwenye red carpet yetu tunaungana na mwenyekiti wa wasanii, mwenyekiti wa tamasha zima, mratibu ambaye yeye ndo ameratibu hili tamasha kwa ujumla. Tunakwenda kupiga na story nyingi, atuambie maandalizi toka safari wakati inaanza mwanzo kabisa, na leo ni kilele cha usiku wa msanii. Atuambie tu kwa namna gani ambavyo changamoto alizopitia, faida, lakini pia vile vile je, tutarajie kuliona tena mwakani na siku zingine zijazo? Bana kaka, tunakutana tena mara ya pili tukiachana na siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya ufunguzi wa tamasha hili la usiku wa msanii. Nikakuuliza kwamba kwa namna gani ambavyo maandalizi alikuwa, ukaniambia ni asilimia 98. Leo naona ni asilimia 100 kamili. Hebu tuambie ugumu gani ambao mlipitia hasa katika uandaaji wa tamasha hili la usiku wa msanii?
Kwa majina yangu naitwa Daniesta Malula almaarufu kama Amazing Gospel. Wakati tunaandaa event hii ilikuwa ni kama utani, lakini leo tunaona tumefanyikiwa chini ya CM Entertainment, lakini pia umoja wa wasanii tumeungana kwa nguvu moja. Mimi niseme tu tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukutarajia kufanya kitu kama hiki. Na hii yalikuwa ni mawazo ya watu wachache, na umoja huu tuliuanza kama tunatania, lakini mwisho wa siku umekuwa ni umoja wenye nguvu, na hatuishii leo kwa sababu tumeanza leo na tunaendelea. Hii ni event ya kwanza ambayo tumefanya na tumefanya jana mpaka asubuhi na leo tunapiga mpaka asubuhi. Mimi niwahakikishie tu wakazi wa Shinyanga na wadau wote wa sanaa ya kwamba Shinyanga tumeamua, na umoja huu ni umoja wenye nguvu, na tunatoa shukrani zetu kwa serikali kwa sababu imetunga mkono. Kama umeona jana tulikuwa na viongozi wa serikali, lakini pia
Na leo pia naambiwa mgeni rasmi anaweza akawa ni mkurugenzi wa manispaa.
anaweza kufika muda si mrefu, anaweza kuingia mahali hapa kwa sababu tuna uhakika na ametuahidi atakuwepo. So tunaamini mambo yatakuwa mazuri, na wasanii kama unavyoona ukumbi umejaa na watu ni wengi mpaka saa hizi, na interview nyingi zinaendelea kufanyika. Mimi niwahakikishie tu wakazi wa Shinyanga kuwa interview hii tunaoifanya ni ukweli, na wasanii ni wengi, na sanaa ni kazi, na tumemaanisha kupiga kazi. NSSF leo imejaza na tumeamua kufanya kazi. Mimi niwahakikishie tutapiga kazi ya kutosha.
Kwa haraka haraka tu tunaona kabisa kwamba hatujapata mdhamini.
Ndio.
Ilikuwa tatizo lilikuwa wapi tukakosa mdhamini? Na tunajua wadau wa sanaa wako wengi mkoani Shinyanga ambao wanapenda kusupport hichi kitu, lakini tungependa kujua pia, je, kwa mwakani litafanyika kwa namna gani? Kwa sababu mwaka huu tumeona wasanii wote wameunganishwa kwenye kitu kimoja.
Okay, hii iko hivi kwa sababu sisi tumeungana umoja na tunatengeneza katiba yetu. Ili tupate wadhamini wenye nidhamu lazima tuwe na katiba nzuri, na lengo letu sisi ni kufika mbali. Hatutaki tupate wadhamini ambao wanaweza wakatushusha chini ya viwango ambavyo sisi tunataka tufike, na ndio maana tumeanza kwa kujikongoja sisi kama sisi, na matarajio yetu sio tu faida. Yaani hata kama tungepata hasara, sisi leo tu ni faida, kwa sababu tumeandaa event na imefanyikiwa. Hata kama watu wasingekuja tungeishia sisi, lakini kwetu sisi ingekuwa ni faida. Na niwahakikishie tu kwamba changamoto zipo, kila kazi inayoanza kuna changamoto, na kwenye changamoto hizi tunajifunza vitu moja mbili tatu, na tunaamini next tutakapokuja kufanya tutafanya zaidi ya hapa. Niwahakikishie mkoa wa Shinyanga tutafanya zaidi ya hapa, na tunaamini wadhamini watatutafuta wao, kwa sababu tutakuwa tumeshajibrandi na tutakuwa tumeshaweka misimamo yetu kama sanaa ya umoja, na tunaamini na tuwashukuru pia Kalungwa TV, mmekuwa pamoja nasi hatua kwa hatua na mmeendelea kutunga mkono. Yaani hamjatuacha nyuma, tumekesha pamoja na nyinyi, mmerusha vipindi vyetu live. Tuwashukuru sana. Naamini Shinyanga wakijitokeza watu kama nyinyi, naamini sanaa yetu itakuwa kwa ukubwa na tunaweza tukafika mbali.
Tuongee na yule ambaye yuko nyumbani hajaweza kufika katika ukumbi wa NSSF, lakini pia tutoe shukrani za dhati kwao kwa kuweza kulifanikisha jambo hili usiku wa leo.
Mimi niseme tu umefeli sana kama hujafika hapa, kwa sababu vibe lipo la kutosha. Ukiangalia interview zingine wasanii kibao wameongea, lakini pia wadau mbalimbali wapo, ukumbi umefulu sana. Yani nikuhakikishie siku nyingine usikose, ukisikia event yoyote ya usiku wa msanii Amsha Popo, usiache kufika mahali popote, saa popote, fika, ungana nasi wasanii wa mkoa wa Shinyanga. Tuna vibe la kutosha, tunaamini siku nyingine hatutaangusha show. Tunapiga na tunapiga sana.
Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Pamoja.
Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa wasanii wote wa mkoa wa Shinyanga. Bado tunaendelea kukusogezea wasanii ambao wanapatikana katika jukwaa la usiku wa msanii 2021 mkoani Shinyanga. Amsha Popo ndo slogan inasimama hapo. Mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera iko Duye Special. Pia Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama @kalungwa_tv, lakini YouTube Tunafahamika kama @KalungwaTV. Usisahau kutusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates na matukio yote ambayo tutakuwa tunakusogezea kutokea hapa. Nyingi zaidi ziko kule, nenda kaangalie. Sisi ni wa kwenu, tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea zote ambazo unazitaka kuziona. Till next time. Bye.